Tunafahamu kwamba wadau wa ligi kuu ya NBC walikuwa wamemiss ladha za ligi kuu, na rasmi kesho Februari 2 zinarejea mtaani baada ya kuzikosa kwa kipindi kirefu cha takriban mwezi mmoja. Sisi kama waendeshaji na wasimamizi wa ligi tumefanya kile ambacho tunastahili kufanya ama tunapaswa kufanya, kwa maana maandalizi. Maandalizi yalianza pale tulipotangaza ratiba ya maboresho baada ya kupisha michuano ya Mapinduzi pamoja na fainali za Mataifa Afrika kwa maana AFCON 2023. Ratiba ile sasa ni kwa ajili ya kumalizia msimu. Imeanza kwa michezo ya viporo ambayo ni takriban michezo 7. Baada ya hapo basi tutarejea kwenye mzunguko wa 15 na kumalizia msimu wetu. Kwa mashabiki sasa, wito wetu kwao ni kwamba tuanzie pale pale tulipoishia. Tulikwenda mapumziko, mashabiki wakiwa wanajitokeza wengi viwanjani, wakiwa wanaziunga mkono klabu zao, wakiwa wanashangilia na kuzipa nguvu kwenye michezo yao. Basi turudie pale pale, tunaenda kuanza pale pale tulipoishia mara ya kwanza. Wanunue ticket, waingie viwanjani, waziunge mkono klabu zao, kwa sababu wao ni wathamani sana. Wathamani kwa namna mbili. Wathamani kwa sababu uwepo wao viwanjani, support yao inasaidia sana kwenye kuwapa moyo wachezaji kupambana. Lakini pia wao kuwepo wengi viwanjani wanazisaidia klabu zao kiuchumi pia, kwa sababu klabu pia zinategemea kiasi kikubwa makusanyo ya milangoni kwenye michezo yao ya nyumbani. Kwa hiyo mashabiki wana jukumu kubwa la kuhakikisha wanafanya kile ambacho walikifanya wakati tunakwenda mapumziko, na wamalizie basi msimu huu kwa kuvijaza viwanja vyao na kuziunga mkono klabu zao. Kwa sababu sisi wakati tunakwenda kwenye mapumziko, yale tuliziandikia klabu zetu, lakini pia tulitoa taarifa kwa umma kuzikumbusha klabu kwamba zinapaswa kutumia kipindi hiki cha mapumziko kufanya maboresho makubwa kwenye viwanja vyao. Na taarifa ile ilienda mbali zaidi ikasema kwamba kabla kurejea kwa ligi utafanyika ukaguzi kwenye viwanja vyote, na vitakavyotumika kwa michezo ya ligi ni vile tu ambavyo vitaruhusiwa baada ya huo ukaguzi. Kwa hiyo uwanja ambao wakati tunakwenda mapumziko ulikuwa bora, mimi siwezi hapa sasa hivi kukuambia kwamba ule uwanja ni bora. Inawezekana kipindi hiki cha mapumziko uwanja ule haukuhudumiwa, majani yake hayakupata maji, majukwaa yake ya kuhudumiwa, kila kitu, uzio wake ulibomoka, hakuna mtu alijali kufanyia matengenezo. Kwa hiyo taarifa mpya ni hizi ambazo sisi tunazipokea kutoka kwa wale ambao wanakagua hivyo viwanja. Kwa hiyo viwanja ulivyoviona kwenye ratiba ya ligi ni viwanja ambavyo tumejiridhisha kwamba vinafaa kutumika kwa michezo ya ligi, na inshallah kuanzia kesho basi utaanza kuona michezo ya ligi kuu ya NBC ikichezwa kwenye viwanja hivyo ambavyo sisi tunaamini vinakidhi matakwa ya kanuni na sheria za mpira wa miguu. Kanuni zetu za ligi ziko kimya kuhusiana na hilo jambo, hazijakataza, hazijaruhusu. Kwa kifupi hazijazungumzia hilo jambo. Lakini kwenye uendeshaji wa mpira, jambo lolote lile ambalo halimo kwenye kanuni tumekuwa tukienda kulitazama kwenye superiors wetu, kwa maana ya kama kanuni za ligi kuu ya NBC hazijazungumza kuhusu jambo fulani, basi tunaweza kwenda kuangalia kwa wenzetu wa CAF, tunaweza kwenda kuangalia FIFA. Lakini kwa jambo la Tanzania bara na visiwani hatuwezi kulikuta CAF, hatuwezi kulikuta FIFA, linabakia kwa kwetu. Kwa hiyo ukikosa huko basi unakwenda sasa moja kwa moja kwenye kanuni zingine. Kuna kanuni ambayo inaipa mamlaka TFF na bodi ya ligi kuwa wa mwisho kutoa kauli kuhusiana na ombi la klabu yoyote kutumia uwanja wowote. Klabu yoyote inapoomba kutumia uwanja, bodi ya ligi na TFF wanaangalia sasa huo uwanja kwenye upande wa pili. Kwanza unakidhi matakwa ya kanuni pamoja na sheria namba 1 katika zile 17 za mpira wa miguu, lakini kama unakidhi wanaenda kuangalia sasa taratibu za kiuendeshaji. Je, huo uwanja una support taratibu zingine za kiuendeshaji? Mwisho ndipo TFF sasa inakuwa na mamlaka ya kusema kwamba uwanja huu unafaa kwa matumizi ya ligi ama la. Kwa hiyo kama kanuni imekaa kimya, basi TFF wana mamlaka hayo sasa ya kwenda kujadili masuala mbalimbali yakiwemo kukidhi matakwa ya kanuni, kukidhi matakwa ya sheria, lakini pia kuangalia kama ina comply na taratibu za kiuendeshaji wa ligi husika.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia. Lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.